Hey guys, hii bana yote ni mvua ya jana. Hiyo gari venye unaiona hapo ilitoka all the way, ilitoka kule juu, ililetwa na maji, ikakuja hivyo, ndio hiyo ikakwama hapo guys, eh?
The drainage, people say we need to improve. To increase the drainage in Nairobi County for rain that comes maybe once a year costs around 25 billion shillings. So you put 25 billion only on drainage, I will not pay a single salary. I'd rather do small, small improvements. But to do the massive infrastructure that the city needs, you need to get money up front. We are talking to transaction advisors, but you need to help us with the law. PFM has restrictions, County Government Act has restrictions. Urban Areas and Cities Act can create exceptions that allow the city to engage in certain ways of raising a municipal financing. My friend, I have a friend who's the mayor of Cape Town. And the mayor of Cape Town has shown me how he's been able to do it over time, to get money that they would never get. Otherwise, the governor of Nairobi becomes just a cashier. All I do is pay salaries, collect garbage today, and do this. But to leap forward, to transform the city, the kind of infrastructural investment you need at a go, this normal way of financing will not change anything.
Watu wanne wamekufa. Kuna gari mbili hapa ndani, hatujui ziko wapi, lakini kuna gari mbili hapa. Bana, sasa ni mbaya jo, mti yangu ni mbaya jo. We. Kuna senke mbili. Na mnataka kwenda Singapore ama ni sink hapo. Hatari kwa usalama.
Sakaja, 21 billion yenye ulipewa ya drainage na Africa Development Bank iko wapi? Kiongozi ngozi, hii mwaka pia ukapewa 1 billion na national government. Ama nafanya mbaya kuuliza? Anyway, poleni wa Kenya, mmepoteza wapendwa wenu Nairobi juu ya bad governance. Viongozi wanapewa pesa, wanakula yote, tunabaki tunaumia, na bado unaona mtu anasema two term. Chukua kura tutoe viongozi ngozi. Correction, correction.
Dhano ni standard omera ma nyiso ni mwandu mana mar piny bana. Yani ma nya timore.
Hey.
Magi an aneno ga e TV.
Mara nene lai.
Anene wuo min ma aneno ga ma e TV. Kono nyoro nanene kaka gidhi. Ya? Ing'e nakwayo ni karwa kacha kende kare ondiek.
Magi ro tanda jok mag.
Toma?
Sasa.
Nyama.
Cheki mzee ameamua kuiba shamba. Joteni yake ikwangi hapa. Cheki kwenye ameenda kuchimba.
Nyama imelala. Nyama imelala.
Ilikuwa na watu. Ilikuwa na watu.
Ati nimekuja choo sasa, naingia aje choo sasa? Sasa hapa nafanya aje? We, ni mbaya.
It's very, very sad seeing bodies being retrieved. Real people who died because of floods yesterday. Hizo videos za Kirinyaga Road are very depressing in photos. I've seen even a woman was washed away at Uhuru Park. Knowing that we were there, if we were 1 minute late, this could have been us. Is so surreal, my God. And just reminds us, further reminds us that we must do better for this country. Even as voters, even as much as we are pointing the fingers at these leaders, we put them there. We voted in the president, we voted in the governor, who gave a whole department of disaster management to somebody who's done theology. Mtu hana grasp ya kuelewa how to manage disaster and how to allocate funds and how to prepare, because watu wa weather walituambia hizi mvua zinakuja. Hata El Nino tumeambiwa inakuja huko June, July. So it is our fault as much as it is their fault. And let us just be honest about
Manze tunafaa, manze ukifika kwa nyumba unaambia God thank you, cause hii mvua wacha tu. Mvua imenyesha. Alafu story na drainage ya tao manze ni mbaya. Manze drainage Sakaja nafangalie. Sakaja, hii story yako kujaga kutuambiaga siku zombo siku zombo na uangalie mambo ya drainage, wacha bana. Au kama tunangojea gari almost 2 to 3 hours ndo gari ifike na bado maji zimejaa kwa baro guys. Ai bada Sakaja nafangalie kuangalia hii story. Sakaja nafaa kuangalia hii story cause we hapana, hii mvua si mchezo. Hii mvua ile inabeba madinga. Tumepita Mombasa Road mpaka tunarudi nyuma. Maji imefunga Mombasa Road hebu kwanza muangalie mapicha za Mombasa Road muone venye kulikuwa. Hivyo ndio ilibidi gari yetu turudi tena back. Almost saa 7 saa 6 ndo tunafika kwa nyumba.
Imagine coming back from work, finding your house looking like this. Huh? Hii ni nyumba. That's the toilet. This is the bathroom. Huyu ni jikoni. That's the kitchen. Umetoka kazini, unarudi unapata nyumba imebebwa. This is the house, this is the sitting room. Sitting room inakaa hivi. Anyway, these are the most Expensive things I own in my life. So hizi ndo inabidi niende nitafute nayo penye nitalala nayo kwa jirani. Mungu nipe pesa nyinyi kwa wale ambao wako na pesa, eh? Tuishi kwa mansions. Wache kuteseka hivi. Mungu nipe pesa.
Unaimba two term, unaimba two term. Unaona news saizi floods ziko katikati ya capital city, yani Nairobi CBD, sio sijui wapi ati sijui Shamakhokho ama sijui wapi, Nairobi CBD. Nairobi CBD drainage is shitty. Magari zina drown. Wamama wenye wametoka town kuhustle, wanaume wote wako ndani ya maji, na bado uko hapo unatuambia two term, two term.